Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na MWANAHAMISI Omari Gaucho Shurua, mchezaji anayekipiga nchini Morocco, lakini pia ameshawahi kuchezea katika vilabu vingi hapa nyumbani, Simba Queen, Mlandizi Queen, lakini pia na Mburahati ambaye aliwahi kupita, lakini sasa hivi ni professional. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari?
Shwari, shwari.
Mungu ni mwema, naona Arabuni kuongopi bwana.
Kwa sababu gani tena?
Nazidi kuwaka.
Kawaida hati kwani nilipokuwa nyumbani hapa sikuwa nawaka hivyo hivyo tu.
Wakaja nyumbani bwana, najua la Arabuni tofauti bwana.
Ni kweli labda kwa sababu ya wenzetu kwao jua lao lina baridi kidogo, labda ndio hivyo, lakini naona vile vile tu mimi naona.
Kwanza hongera kwa kuweza kumaintain kucheza soka la kulipwa nje, lakini pia binafsi unajiproud vipi kuona umeweza kufungua milango leo hii tuna Watanzania wengine pia wanacheza ligi kuu ya Morocco?
Kwangu binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, dhamira, malengo, nia ambayo nilikuwa nimeiweka niliweza kuitimiza kwa nafasi yangu mimi. Niliweza kutimiza kwa sababu katika maisha yoyote lazima uwe na malengo alafu uweke na nia pia, kwa sababu unaweza ukawa na malengo alafu nia ikawa bado hujaweka, pia huwezi kufanikiwa. Pia nawapongeza wale wapata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa pia, kwa sababu nawapa respect kutokana na pia waliweka dhamira na malengo walijiwekea, ndio maana wamefikia malengo yao. Ni kitu kizuri binafsi na pia ni kitu kizuri kwa nchi, kwa sababu tunapata watu kama wakiwa watano, tukiongezeka zaidi ya watano, pia inawezekana kwenda kuitengeneza timu ya taifa ambayo ilikuwa bora, kumpa mwalimu pia uhuru wa kutafuta wachezaji waliokuwa bora zaidi.
Utofauti wa soka letu Tanzania na soka la Morocco ni nini?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu ukiangalia wenzetu wamepiga hatua sehemu ndefu sana. Yaani tukizungumzia Morocco, Morocco wenzetu wako Ulaya. Umenielewa? Yaani sio kwamba ni Afrika lakini wako Ulaya. Kwa sababu Morocco imetawaliwa na wengi watu wa Afrika Magharibi. Yaani timu nyingi, ni watu wachezaji wengi sana kutoka Nigeria, Ivory Coast, ni wachezaji wakubwa wapo pale. Kwa hiyo timu yao ukiangalia kama kwa wenzetu kule, ndio maana hata national team zao zinakuwa ziko vizuri kwa sababu ya ligi yao. Kuna ligi kuu pale ya nchini Morocco, kuna kikombe cha mfalme, umeona. Kwa hiyo yani ligi unamaliza ligi kuu, kuna kikombe cha mfalme, kuna FA, umeona, ya pale pale. Kwa hiyo unakuta una mashindano matatu, umeona ligi inavyokuwa. Kwa hiyo ndo hata mwendelezo wa wachezaji wao inazidi kuwa wazuri. Alafu ukiangalia wenzetu wana wachezaji wengi, wana wachezaji 19 wako nje ya nchi. Ya sisi Tanzania tuna vipaji vingi sana. Mwendelezo tu ndo tunakosa. Wenzetu wana vipaji lakini vipaji vyao lazima vinakuwa vya kufundishwa vingi sana. Lakini sisi kwetu ni talent, unamkuta mtu tokea mdogo anapiga control vizuri, anafanya kitu vizuri. Ndio maana leo umenikuta hapa kwa sababu kuna kabonanza kameundwa kwa wachezaji tu kuja kucheza na maveterani. Kwa hiyo nilipopigiwa simu nikasema ni wakati mzuri sana kuja hapa, labda kushare na wenzangu nilichokuwa nacho. Tukakaa wote tukashauriana katika hii, tukacheza mechi pamoja. Kwa sababu gani? Ili ninaokwenda kucheza nao ni wale wenzangu pia wenye malengo kama ya kwangu mimi, wanahitaji kutoka kufikia malengo yao. Ndio maana niko nao. Umenielewa? Ndio hivyo.
Sasa sawa, kuna wachezaji baadhi wanakupigia simu kutaka ushauri ama kuelekeza njia nini ya kufanya.
Wapo, mimi naamini wapo, na pia na kuniomba mimi ushauri ni kweli inawezekana, lakini kabla hujaniomba mimi ushauri na wewe mwenyewe je, unahitaji? Kwa sababu lazima nafsini mwako wewe mwenyewe uhitaji, na ukipende kile kitu ambacho unahitaji kufanikiwa. Ukikipenda, mimi naamini kila kitu kinakuwa vizuri, hata ukutane. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipo Morocco, katika mpira wote wa kulipwa kuna changamoto tena zaidi ya nyumbani. Umenielewa? Zaidi ya nyumbani changamoto ni kubwa sana, kwa sababu unaenda kule unakutana na watu tofauti, hawaongei Kiswahili, wao wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiarabu. Kwa hiyo changamoto kubwa mno. Na hiyo mpaka mwenyewe mimi nimeweza kumaintain mpaka nimeweza kukaa labda mwaka mmoja na miezi 7 mpaka saa hizi nimeweza kumaintain, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo. Yaani usitamani kuwa kwamba nahitaji kweli kwenda soka la kulipwa. Jua fika kama unaenda soka la kulipwa kuna changamoto. Kwa hiyo kama unakutana na changamoto nyumbani, yani hii unakutana nayo huku nyumbani inawezekana ikawa ni ndogo kuliko kule utapokwenda.
Umetaja changamoto hapa. Ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo nchini Morocco ukathamani, bora rudi zangu nyumbani tu nikacheze mpira wa nyumbani?
Mimi kusema la kweli sikuwahi kutamani kurudi nyumbani, lakini changamoto ni kubwa kwa sababu nje ya uwanja una muda mrefu sana wa kukaa peke yako kuliko ndani ya uwanja, kwa sababu uwanjani labda unaweza ukachukua lisaa moja na nusu kwa mazoezini.
Umeona, utakutana na changamoto zile labda lugha tofauti, lakini ukisharudi nyumbani una muda mrefu uko peke yako. Labda mimi katika apartment ambayo nilikuwa naishi tupo watu wanne, watatu, mi wanne, wa Ivory Coast watatu, mi wanne. Kwa maana wale wa Ivory Coast wenzangu wote wanaongea lugha moja, mi peke yangu ambaye ndo naongea Kiswahili. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa niko nao, kwa sababu ndio kila mtu ana chumba chake, tunashare jiko, tunashare vitu vingine, lakini vyoo kwa cha kwako chumbani kwako na nini yako. Kwa hiyo unaona changamoto iliyokuwepo. Kwa hiyo muda mwingi wenzangu wanakuwa wako watatu, mimi muda mwingi nakuwa niko peke yangu, kwa hiyo nakuwa napata wakati mgumu sana. Pia unakuta muda sometimes wenzako wanaweza kaongea maneno yao kaisi kama wanakusema wewe, kwa hiyo unapata wakati mgumu pia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupambana nayo hiyo. Naamini pia naweza nikapiga hatua kwa nafasi nyingine.
Kwa upande wa chakula
Chakula ni tofauti na nyumbani kwa sababu huku utakula ugali, lakini kule chakula chao kikubwa utakuta labda wana chakula chao wanaita kuskusi, labda mikate, chapati ndio vyakula vyao, lakini hakuna ugali, labda viazi ndio utakuta ndio viko hivyo.
nafsi unavyokuwa sasa nyumbani, ni sehemu gani ambazo unapenda kwenda kutembelea mara kwa mara, ama ndio tu ugeni wa lugha na nimechukua muda gani kuijua lugha yao?
Kusema la kweli mi ni muoga sana. Yaani ni muoga vile mtu akija kutokea tu kuna siku nisemesha kuhusu lugha yao, nilikuwa kwanza sitaki kuwasogelea kutokana na naogopa atanisemesha kitu ambacho sikifahamu. Kwa mimi nilikuwa sio mtembeaji. Hata mimi nyumbani na nikirudi nyumbani labda au kabla sijapata timu, mimi sio mtembeaji. Labda unanikuta sometime ligi inapoisha nakuwa niko Mbagala. Kwa hata kule muda mwingi sana mimi nakuwa niko ndani. Umenielewa? Kwa hiyo nikitoka uwanjani nakuwa niko ndani. Nimetoka labda niko pale pale, nitaenda supermarket nimerudi. Yaani ndio iko hivyo, ndio maisha yangu.
Wanasema kuna safari isiokuwa na vikwazo. Safari ya MWANAHAMISI tokea ameanza kucheza soka mpaka sasa hivi, kitu gani hawezi kukisahau kwenye safari yake ya soka?
Safari ni changamoto ni kubwa sana kwa sababu cha kwanza unaweza ukaamini wewe unachokifanya afu anakuja mtu anakukatisha tamaa. Unajua kwamba wewe hujui. Alafu hiyo tunayo sisi wa Tanzania. Mimi nimejifunza kitu kimoja, wenzetu Morocco wa binafsi ubinafsi wao wanathamini vya kwao kuliko na sisi wa Tanzania. Watanzania walivyo, mtu kutoka kwao Tanzania wanaweza wakamkebei kwa maneno mabaya sana, tofauti na wenzetu. Wenzetu wanamkebei mtu ambaye sio mzaliwa pale, ili mradi kumshusha chini yule wa kwao apande juu, ili labda timu zao ziwe vizuri. Lakini sisi wa Tanzania tunamkebei Mtanzania, tunampandisha mtu mwingine. Yaani ndio kitu ambacho kinaniumiza sana mimi kwa Tanzania. Yaani kikubwa. Ndio maana unakuta timu zetu, wachezaji wetu wanafikia hatua sometime unakuta wanapotea. Mtu anaambia kashazeeka yule. Lakini mimi Morocco nacheza na watu wengine wana miaka 34, 35, wengine 36, wengine wana 37, wanacheza na wapo national team ya Morocco. Kwa sababu gani? Kwetu sisi watu wanawakebei, tena unakuta wengine watu tu binafsi, mtu anamkebei mchezaji mwenzake au mnamkebei mchezaji wa nchi yake. Kwa hiyo leo unamkatisha tamaa, inamrudisha ambacho kitu anachohitaji kufanya.
Mmoja tukio kubwa ni timu ya taifa kufuzu kombe la dunia, lakini katika mchezo wa mwisho ambao uliwapa tiketi dhidi ya Kameruni, mdogo wako Clara Luvanga alitolewa uwanjani kwenda kukaguliwa. Kuna watu wakaleta comment tofauti tofauti, na kuna wengine wanasema tukio kama hili lishawahi kumkuta MWANAHAMISI wakati anacheza, alishaye naye mpira ukasimama kwenda kukaguliwa. Binafsi unajichukuliaje ukiona kama taifa kubwa kama Kameruni, taifa la mpira, kuhofia wachezaji wa nyumbani kama na labda Tanzania kama vile wanaona kama tumechomeka wanaume?
Mimi cha kwanza niliona Kameruni waliishiwa mbinu. Yaani Kameruni cha kwanza waliishiwa mbinu kwa sababu ushafungwa kwenu goli 4. Lazima ukija huku ufanye chochote kile mradi ujinini, lakini waliishiwa mbinu. Chengine ndo narudi pale pale. Watanzania hatuna uzalendo wa kitu ambacho kiko kwetu katika nchi yetu. Kwa sababu ukiangalia waliokuwa wanamponda Clara ni wale wale wa Tanzania. Wanamposti vibaya, wanaongea maneno mabaya, wanafanya hivi na hivi. Tunakosa nini? Kwa sababu Clara ni Mtanzania, niambie. Lakini na wewe ungemkuta mtu kama Mkameruni, watu wangechukulia kawaida tu, wala singeongea maneno mabaya. Lakini Clara watu wanaongea maneno mabaya.
Umeona? Lakini yale mimi sijashangaa kwa sababu hata mimi alinikuta nikaona kawaida katika mpira. Siku zote kwa nini hawajamzungumzia mtu mwingine? Kwa sababu Clara ana uwezo. Umeelewa? Yaani kawazidi. Ndio maana mtu anatafuta sababu ili, lakini mimi nampongeza sana. Ni mtu ambaye kaonesha, kaingia muda mfupi katika mpira, lakini kaonesha kitu cha ajabu sana. Na ana uwezo mkubwa sana. Na imani kwa Clara, kama akinisikia asisikilize maneno ya magazeti wala asisikilize maneno ya watu. Ye atafute kile kitu anachoona kwamba kinafaa, atamsikiliza mwalimu wa klabu yake, atamsikiliza mwalimu wa national team yake na watu wa karibu yake ili kumfanya afikie malengo yake.
Neno moja kwa mashabiki zako, nini wakifanye na nini wakitegemea kutoka kwa MWANAHAMISI?
Mimi nawashukuru sana washabiki ambao wananifuatilia mimi, kwa sababu pasingekuwa MWANAHAMISI pasipokuwa wao. Waliniunga mkono tokea nilipokuwepo nyumbani mpaka nimetoka nje ya nyumbani, bado walikuwa pamoja na mimi. Nawashukuru sana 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 sana. Naamini sina cha kuwalipa isipokuwa dua zao. Naamini nitafika mbali zaidi.
Bana, ni MWANAHAMISI Omari Shurua Gaucho, tunaweza kupiga na story na kujua vitu vingi sana. Ametueleza hisia zake, historia yake, lakini pia historia ya soka, lakini pia amemgusia marehemu Dr. Tamba ambaye ni baba wake kwenye soka, lakini pia anakwambia ameenda hajui chochote, lakini kutokana na Dr. Tamba ameweza aliwishi amwone Dr. Tamba, sasa hivi anaona matunda yake. Mimi naitwa Ali, nyuma ya kamera ni mwanangu Baraka mwenye lens 30, hasababisha mchongo mzee unaenda hewani. Niseme asante kwa time yako, tukutane tena.